Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Yaweza kuwa kwamba wanasema kwamba vijana ambao wanajua kuchezea dada wa mjini hawajapita kwako sana.
Mimi mtulivu, si unaniona mwenyewe bado kigoli.
Upo kwenye relationship?
Hapana.
Kwa nini?
Sijapata the right person.
Right person kwako ni mtu aina gani?
Sifa ni nyingi, siwezi kusema.
Hebu taja japo mbili tu ambazo zinaweza kufanya kweli mwanaume akadeserve kuwa na wewe.
Awe mwaminifu, asiwe muongo, anijali, anielewe pia.
Kwa hiyo kwako mapenzi sio pesa.
Hapana, sio pesa. Pesa kitu gani?
Unaamini kwamba mapenzi bila pesa yanaenda au hayaendi?
Yanaenda.
Ni changamoto gani ambazo zinakutana nazo kwenye upande wa DJs kama wewe mwanamke ambaye wenye vishawishi vingi na vitu kama hivyo?
Changamoto nyingi. Changamoto kila sehemu zipo ujue.
Mojawapo ikiwa ni ipi? Changamoto gani ambayo unaikumbuka katika asa zako za DJ ambao mpaka leo inakuja kichwani? Ulitamani kukata tamaa?
Nasumbuliwa sana na watoto wa kiume. Hiyo ndo changamoto kubwa, natongozwa sana. Sana. Sometimes mtu anakuita akupe mambo ya kazi afu mwisho wa siku anakutongoza. Inaboa.
Wako unamchukulia vipi huyo mtu? Heshima ya mwanzo uliokuwa unampa unaweza kumpa tena?
No, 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 no. Mimi nimefocus kwenye kazi. Yeah, masuala ya mapenzi mtu anipende kwa sababu mimi ni DJ Mamie, hapana.
Je, na sasa hivi DM vipi au usumbufu wa wanaume baada ya kuonekana?
DM imejaa.
Ulichukuliaje pale wanaume walipokuambia kwamba tukutane kwenye vikao kwamba zile chuchu umebandika kwamba ni blazia umevaa?
Nijisikia vizuri. Ukizungumziwa ni vizuri.
Hebu waambie neno moja mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi katika Jicho la Uswazi.
Napenda.
Asante sana, leo nimekuta kwenye Shada Live. Asante sana.
Asante.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.